Naibu Rais Kithure Kindiki amesisitiza dhamira ya serikali ya kulinda bahari ya nchi ili iweze kuendelea kutoa manufaa bora ya kiuchumi kwa sasa na kwa vizazi vijavyo. Kindiki amesema kuwa baharini ni nguzo muhimu ya ukuaji wa uchumi wa taifa, hivyo basi serikali imejizatiti kuilinda dhidi ya shughuli zinazoharibu mazingira pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi na changamoto zake. Kindiki alisema hayo mjini Mombasa alipofungua rasmi mkutano wa 11 wa bahari.
Over the last 2 years, started managing waste that was coming out from the vessels. As we speak right now, whether it was by coincidence, definitely not by design, but this week we're embarking on a very, very ambitious program to come up with waste segregation and recycling within the county of Mombasa, something that is definitely going to be reducing the waste that trickles down all the way to our oceans. We are working on handling hazardous waste so that we do not kill something that is to be enjoyed by the future generations. We're currently working on financing our beach management units and our fisher folk so that they can be able to do further and way more.
Uamuzi.